Hello, mambo vipi? Mambo vipi wapenzi watazamaji, wafuatiliaji wa chaneli ya Mkwanja Odds Win? Hayopo umeamka salama kabisa, na leo ni siku nyingine ya tarehe 27 mwezi wa 3 2025. Na kama ni mara yako ya kwanza unapita katika chaneli ya Mkwanja Odds Win au huko hapa na uelewi chochote, basi niweze kukwambia naitwa Mkwanja Odds Win. Chaneli hii inajihusisha na masuala mazima ya betting, kutoa prediction, elimu, mbinu mbalimbali kila siku kupitia chaneli ya Mkwanja Odds Win. Tunakusanua vipi ufanye, nini cha kufanya, tufanyeje, tushirikiane vipi ili tuweze kufanikisha kwenye swala zima la betting. Chaneli hii kiujumla inajihusisha na kutoa prediction kila siku na mambo mbalimbali yanayohusiana na football pamoja na betting. Leo bana ni tarehe 27 mwezi wa 3 2025. Kama huja subscribe, subscribe. Tia alama ya kengele pale, kaweke on, yani turn on notification, ili napoweza kuachia video content post, wewe uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa kuwa Mkwanja Odds Win ameachia posti katika chaneli yake ya Mkwanja Odds Win. Ni vyema zaidi ukaweza kunifollow katika platform zangu zote ikiwemo ni Instagram, Telegram, platform zote unaweza kasearch tu Mkwanja Odds Win na then ukaweza kunipata. Leo bana tuna game za basketball. Game zetu za basketball ziko game tatu zenye total odds 5.428. Game hizi ni za leo tarehe 27 mwezi wa 3 2025. Tukianza na game yetu ya kwanza. Game yetu ya kwanza ni Basketball China Championship ikiwa na game ya Tianjin vs Shanxi Fenjiu. Tips tumeomba over 224.5 include overtime na odds ni 1.67, yani point zile za vikapu wanazorusha zipatikane 224, 224.5 katika mechi nzima. Na game namba 2 inayofuata ambayo ni basketball pia ni Basketball China Championship, ni game ya Jiangsu Dragons vs Shenzhen Leopards. Tips tumeomba over 202 kwenye mabano, 202 kwenye mabano include overtime, yani mechi nzima, na odds ni 1.756. Hiyo ni game ya pili, na game ya tatu ni Basketball China Championship, itakuwa na game ya Shanghai Beijing Ducks vs Zhejiang Golden Bulls. Tips tumeomba wa ugenini, yani Zhejiang Golden Bulls aweze kupata over 100 include overtime, yani katika mechi nzima aweze kupata pointi 100, na odds ni 1.851 na total odds ziko 5.428, na tumeweza kustake shilingi 100,000 kama unavyoweza kuona hapo. Kikubwa tu hakikisha una subscribe, usiweze kuview, usiweze kupokea bets kila siku bila kusubscribe, kutia alama ya notification on ili uweze kupata taarifa kila siku kupitia channel hii. Usiweze kupitwa na kila kitu ambacho unaweza kukiachia katika channel hii. Ni vyema ukasubscribe, ukashare video zangu kwa marafiki, share link zangu kwa marafiki, mambo yataweza kwenda poa zaidi. Lakini kama utakuwa na changamoto ya kuweza kufungua akaunti ya Paripesa, video iko katika channel ya Mkwanja Odds Win. Angalia katika video zangu chini utaiona akaunti hii, jinsi gani ya kuweza kufungua akaunti ya Paripesa. View kuanzia mwanzo hadi mwisho, fuata steps zote, baadaye uweze kufungua akaunti yako kwa urahisi. Hakikisha unaangalia zile video 7 ambazo niliweka hapa katika, nikakwambia hizi ni siri 7 za betting na maprofessional pamoja na watu wakubwa wanaobeti ambao tunawafahamu wengi wanatumia siri hizo. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukaweza kuzitazama siri hizo 7, siri za betting kuanzia ya kwanza mpaka ya mwisho, zitazame vizuri, jifunze kitu. Nadhani naamini utapata kitu cha msingi katika video hizo. Asante kwa kuwa nami, hakikisha una subscribe, una share na like and comment. Tukutane hapo katika video au content nyingine inayohusiana na swala zima la betting. Asante.